Thika Thika murega, muko sawa? Mumeamua hamjaamua? Rais wa tano ni nani? Ati ni nani? Huyu hapa. Huyu. Ona mamuruma. Ona mamucambia. Ona mamuonia matharau. Niwe tũgũkua nake. Ũyũ. Ona kĩmũndũ gĩa kitendawili kĩanyitana na gacũcũ kau karogi. Unajua naibu wa rais, nimesikia hiyo mambo ya Duale na watu wa Thika msikize vizuri. Mnajua sisi hapa Kiambu, sisi ni watu wa bidii. Kweli si kweli? Huyo mama hakuchoma tu ofisi ya serikali ya National Water. Wakati alikuwa waziri wa afya akachoma KEMSA baada ya kuiba KEMSA. Amechaguliwa gavana Kitui, ameenda ameiba, akachoma ofisi ya finance na procurement Kitui. Ni mwizi si mwizi? Ni mwizi si mwizi? Mwizi si mwizi? Ngilu ni mwizi si mwizi? Huyo ni mwizi na mama wa kuchoma. Akiiba anachoma. Akiiba, si ni mama choma? Mwambie ni choma choma. Hata yeye ajue siku itafika atachomwa kwa shetani. Au sio? Amechaguliwa kama ofisi hapa kwetu Kiambu, naibu wa rais Kiambu wameenda kufanya bidii kubeba makaa na lori huko Kitui. Ngilu ameambia watu wachome lori ya mfanyi biashara wa hapa kwetu Limuru. Huyo ni mama ghasia, sio ghasia? Ni mama wa kuchoma, sio wa kuchoma? Sasa tunataka tumwambie kutoka Thika, Mama Ngilu, uungane na mganga, uungane na huyo mganga wa kitendawili. We shall not allow you to burn the Republic of Kenya. We know you have joined hands with Raila Odinga, whose only signature in our politics is political violence and stone throwing. We shall not allow you. Tutawazima. Tutawazima tarehe 9. Nĩmũkamarũgamia irema-inĩ na njamba ĩno ĩ haha nĩgũkũmĩnyitĩrĩra tũmĩigĩre wheelbarrow-inĩ nginya State House. Nĩniai na moko arĩa mekũmĩigĩra wheelbarrow. Thengiũ.
Niko hapa na kijana anaitwa Silvanus Osoro kutoka kule Kisii.
Thika oye! Hebu nisalimieni watu wa Thika, hamjambo? Hata mimi niko na message moja kwa huyo mama anaitwa Charity Ngilu. Huyo mama ako na moto nyingi sana. Hii moto sio William Ruto atazima. William Ruto ako busy kucampaign na bottom up approach. Hawezi kuja kuzima moto yako ya hapa chini ambayo umejaza hiyo miaka yote. Hiyo tabia ya kusimama na kushika microphone na kutusi William Ruto hatuwezi kubali. Tunakumbuka wewe ukifukuza Wakikuyu walikuwa wanafanya biashara kule Kitui, na unataka kuambia watu maneno ya azimio la ujinga. Hiyo hatuwezi kubali kama mahasla wa hapa chini. Ya pili, tunataka kuambia yule PS ambaye anaitwa Kibicho, ambaye alisema ya kwamba tumeze wembe. Sisi tunaambia yeye walikuwa wengi ambao walikuwa na nguvu kuliko yeye, na wengine wameenda kule chini. Wacha kiburi na uache ujinga. Hatukuogopi, tunakuheshimu. Uache kiburi na uache ujinga. Saa hii tumetoa gloves. Ukileta fujo hata sisi sasa hatutakusikiza. Maneno ya kiburi kwa kutumia nguvu ya serikali ambayo umepewa na William Ruto na Uhuru Kenyatta hatutakubali. Hiyo ujinga itakoma. UDA! UDA! Kule Kisii tunasema ni hasla. Hapa nilisikia gavana wenu akisema ni Raila Odinga. Hapa alisema ni Raila Odinga. Ni Raila Odinga ama ni hasla? Ni Raila ama ni hasla? Na nyinyi mkifanya uchaguzi wa gavana, mfanye uchaguzi wa maana.
Yule jamaa mrudishe kwao Siaya, hata sura yake ni ya Siaya tu, ndio maana anapenda kurusha mawe. Asanteni sana, God bless you.